Naam, katika taarifa nyingine ni kwamba serikali ya kaunti ya Nairobi imezindua zoezi la kila wiki la usafi litakalowahusisha vijana kutoka magatuzi madogo kusafisha maeneo mbalimbali jijini. Vijana hao watakuwa kila wikendi watachagua eneo moja kila wiki na kulisafisha. Kulingana na gavana wa Nairobi Johnson Sakaja, shughuli hiyo ya kusafisha mazingira inalenga kumshirikisha kila mmoja, ikiwemo wakazi ambao leo hii wakazi wa mtaa wa Westlands walinufaika kwa usafi huo.
Asante kabisa Inspekta Rosina akiwa ni inspekta anafanya kazi katika mazingira. Anahakikisha kwamba yuko nasi hapa Inspekta.
Cleaning the city is a matter of logistics, it's a matter of manpower. For the first time, we're able to hire 3,500 young people in Nairobi called the Green Army. They're in every ward in the county of Nairobi, and they normally clean in their different places. We have begun to see a lot of interest from residents and resident associations to be part of it. Today we're in Westlands. We're also along the major arteries of Jogoo Road. We are along Outer Ring Road. We're building our capacity for Nairobi, Green Nairobi Limited, which is a company owned by the county that we formed, just like Nairobi Water Company. We have signed our waste to energy project. We're just waiting for the tariff for energy at Dandora. That'll give me more trucks, another 200 more trucks. So we will do our part.
No more sharp bottles, no more the tissues, no more just the small, small litter. And the plastic cups, they're the major nuisance so far. And we are trying to do that every day so that we live in a cleaner environment.
Leo tuko shughuli ya cleaning hapa West, sababu for the longest time wana Nairobi wamekuwa wakiteta ni kuchafu. So tumeamua since Nairobi ndio the capital city of Africa, tuitengeneze ikuwe safi.
Na mtazamaji, kwa taarifa hiyo kuhusu usafi hapa jijini Nairobi, ndipo nakamilisha taarifa zetu za KTN leo wikendi. Jina langu ni Sam Amani, kwa niaba ya wote.